Kama hakuna, nachukua kwamba maelezo ya katibu yamejitosheleza. Labda tu mimi moja ambao lazima tuwe wawazi, kura zinapigiwa wapi? Mahali ambapo mheshimiwa mpiga kura mbunge ameketi au watajiongea mbele? Katibu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, watapiga kura hapo walipo.
Sawa. Sasa tumefika hatua muhimu sasa. Kuna mkono? Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa George Mkuchika, mbunge wa Newala mjini. Kwa maelezo ya katibu wa bunge, swala la maswali halikugusiwa, yatakuwa mangapi? Hilo tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa kanuni zetu tulizozoea, kwanza maswali endapo yapo, maana huwezi kulazimisha wapiga kura kuuliza maswali, lakini endapo yatakuwepo maswali, maswali yasiyozidi matatu. Nadhani ndio utaratibu ambao tungependa tuende nao. Naona mkono Mheshimiwa Lyimo, Susan Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kujua utaratibu wa wagombea. Je, watakuwa humu ndani wote au watatoka nje mmoja mmoja ingie?
Hiyo hatua tunaifikia baada ya haya clarification, kama tumeelewa taratibu. Mheshimiwa, ili tusaidiane kuelewana, unataja na jina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Mwalimu Marwa Rioba Chacha, mbunge wa jimbo la Serengeti. Ningependa kujua kabla hatujaendelea, akidi imetimia?
Ni swali zuri Mwalimu, ni swali zuri sana. Katika hatua hizi ambapo tunataka sasa tuwasikie wagombea, hatua hiyo hatuhitaji kujua akidi. Watakapomaliza kujieleza wagombea wetu, sasa hatua hiyo tutaieleza, kwa sababu sasa tunaingia sasa kwa matakwa ya katiba na kanuni za bunge. Kwa sasa hivi umewahisha mambo haya, tumalizie jamani, maana ni
Hapa mwenyekiti. Hapa.
Mheshimiwa Lugola.
Naitwa Kangi Lugola. Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea hawa ni wengi na kama ilivyo kawaida lazima kiti kitoe maelekezo ni muda gani ambao watautumia kila mmoja kujieleza ili wajue na waweze kujipanga katika kuomba kwao kura. Na timekeeper awe very strict, muda ukifika waambiwe wamemaliza ili sisi tupige kura tumalize jambo hili. Asante.
Mimi nadhani tulimalize hapa hapa dakika 3. Sawa ya muda, dakika 3. Kujieleza ni kuomba kura. Kuna mkono nyuma. Tutafahamiana tu. Bado huyu wa kwanza huyu, alafu wewe utakuwa mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Mwalimu Kasuku Bilago wa jimbo la Buyungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafasi ya spika ni nafasi nyeti. Hatuwezi kumwelewa spika tunayemtaka kama atajieleza ndani ya dakika 3. Hebu tumuongeze angalau dakika 5 ili amwage sera zake hapa.
Tumeshamaliza hilo. Tumeshalimaliza hilo.
Asante.
Mheshimiwa mbunge, tumelimaliza hilo. Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi naitwa Mheshimiwa Mariam Salum Sabah. Nilikuwa nataka kuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wenzetu ambao wana mahitaji maalum, utaratibu uko vipi wa kupiga kura? Ndio hilo swala langu.
Nakushukuru sana, hilo litaelezwa na msimamizi wa uchaguzi tutakapofikia nafasi hiyo, hatua hiyo. Mheshimiwa uko nyuma.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Joseph Mbilinyi, mbunge wa Mbeya mjini mteule. Nitaka kujua tu mwenyekiti, kama uchaguzi huu utakuwa huru na haki, maanake experience ya chaguzi iliyopita sio nzuri sana.
Mheshimiwa Mbilinyi, sijaelewa ni uchaguzi upi unaosemea ambao kuwa huru na haki, lakini mimi nasema hivi, tunaongozwa hapa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanuni za Bunge. Utaratibu ndio huu unaoelezwa. Nimetoa fursa kwa yule ambaye anadhani hajaelewa kinachofuata, ana kiu ya kuelezwa, aelezwe, aelewe, alafu tuingie kwenye shughuli ya wagombea wetu kujieleza. Mheshimiwa,
Mheshimiwa, naitwa Ahmed Salum, mbunge wa Solwa. Nilikuwa na shauri tu mheshimiwa, tuanze. Nadhani clarification kila kitu kimeeleweka. Nashukuru sana.
sasa tunafikia hatua nyingine muhimu